Tutaogopa. Unaona hawa, mimi nilikuwa part of the people ambao walienda kuwafanyisha interview huko City Stadium. Mandate yao moja ilikuwa ni kuokota mkojo wakati walikuwa wanaandikwa. Kuna mahali mliambiwa muokotage mkojo ya watu wakiwa wamekojoa? Hakuna kitu kama hiyo. So kama uko hapa na wewe ni dereva, kindly respect job ya watoto. Ni watoto wetu, ni ndugu zetu na ni dada zetu. Hawa hawajaandikwa kuokotaga mkojo wa watu wazima. Ati wakujage hapa asubuhi, kando na kufagia takataka yenu, waanze kuokota mikojo hizi mmekojoa kwa machupa, wakienda kuwatupia. Can we just respect ourselves? Look at your age group. Angalia tu vile mna, angalia tu umri wenyu. Kusema tu ukweli, tunakoseana heshima.
Ah, lakini in another question, eh? Is it hygienic mtu mzima kuweka makojo kwa chupa kabisa?
Hivi.
Unakuwa unafikiria nini mtu mzima?
Eh? Hii ni madness.
Ina make sense?
Alafu nimekuambia hivi, kuna watu wako na akili inaitwa akili punguani. Unaona hii? Ukienda kwa Njoro, Predator inafanana hivi kabisa.
Utanunua
Hivi exactly.
na unaenda unanunua.
Na unaona hii chupa nilipata mwingine amekojoa, ni kama ni kampuni imepaka. Amekojoa akafikisha hapa exactly hapa na akafunika. Eh? Ona? Mtu amekojoa akafikisha hapo, nafikiria ni factory ilikuwa inapaka na akafunika. Wazimu kitambo ajue hii ni mkojo, sitakuwa amepiga sipu ya kwanza. Ngoja.
No, sio wazimu. Watoto wengi sana hupitia hapa wakienda Uhuru Park.
Yule msichana, mnajua yule msichana anaosha gari pale.
Hebu fikiria kama ni mtoto yako anakunywa hii kitu.
Yule msichana anaosha gari pale. Unajua alikunywa hii kitu. Alikunywa pale kwa car wash ndiye agundue ni mkojo. Alifikiria ni Predator, aliipata ikiwa imepakiwa imefika hapa na imefunikwa. Anaitwa Kate, akaokota na akapiga sip, ndiye akajua ni mkojo.
Sasa tafadhali tufanye hivi, hebu organize tupate sacco, ni sacco leaders kila sacco, kila sacco.
Tukutane pale. Kwanza zipango hizo magari kwa Ah, wacha tukutane kwanza.
Waje kwanza wakutane kwanza.
Wacha tukutane kwanza.
Leaders, sasa leaders kwanza waende, ushaenda.
Every circle mtu mmoja.
Every sacco itoe mtu mmoja
Mtu mmoja na wakuja pale.
Haya, alafu na hapa nyuma ya ukuta hapa naye nikikupata hapa nitakuvunja mguu. Unaona hapa kwa hii miti mahali niliweka ukuta hapo. Hapo hapa hata hakuna negotiation.
hapa kwa gate hapa nyuma, ukipatikana.
Hapo kwa gate hapo nyuma. Yaani mlikuwa mmekojoa hapo mpaka imekuwa mtoni, sasa imeanza kutiririka inakuja huku chini. Nikaenda nikanunua simiti, nikachukua mawe, nikajenga ukuta hapo. Sasa mmeshift mnaingia kwa hiyo kona na hapo kwa pembeni hapo. Hapo tukipatana na wewe itakuwa tu ni nduru. Hapo hakuna ati kuongea ati mimi ni dereva sijui North Rift, sijui North Ways. Tukipatana na wewe hapo.
Malizana.
Hapo ni kumalizana mimi na wewe. Tukue tu watu wasafi tafadhali. Hiyo ndio kitu tunaomba.
Sasa simjipange kila sacco mtu mmoja mwa timu moja moja, alafu tujue sasa.
Haraka haraka tumalize hiyo kitu.